Naam, ndugu mpenzi mtazamaji, wewe shabiki shakiki wa runinga ya Kongowea popote ulipo, ninashukuru Mwenyezi Mungu jalia kwa kuweza kuturuzuku hidaya ya uzima, na kama unavyoona siku ya leo hapa nilipo ninakolwa mbawazi wa Mola jalia, na katika madhabahu ya wahenga leo hii nilitembelea madhabahu ya wahenga na wazee walinituma wakasema, mwanetu, leo hii tunakutuma mahala ambako ni kwema kuzuri zaidi, na tuko hapa ambako nilitumwa na wazee kutoka kwenye madhabahu ya wahenga. Mandhari haya ni katika, huu ni ukumbi wa hoteli kubwa sana humu mjini Kakamega katika mkoa wa Magharibi. Unavyoona tupo katika Golf Hotel, na unaweza kuwa katika wewe ni labda ungependa uje utembelee mandhari haya. Wewe ni mtu ambaye unataka kuja kujivinjari kidogo, tupo na vitu vizuri vizuri humumu. Tuko na vidimbwi, yani swimming pool, vyumba viko hapa vya kuweza kustaarabika. Tuko hapa na vyakula vya aina ainati, na bila kusaza, bila kusahau vile vile vinywaji vipo kama vile sharubati za tolatola. Ndugu Mswahili wapo ulipo. Kwa hiyo ukiwa katika mji wa Kakamega utembee mahali hapa utaweza kuburudika inavyostahiki. Na tukirejelea katika madhabahu ya wahenga, leo wazee walinituma na neno msamiati ambao unaitwa kidomwa. Kidomwa ni kifaa ambacho kinatumika na kina dada au wanawake kwa aina ya mapambo. Katika lugha ya Kiingereza kinaitwa lipstick. Naam, hilo ndilo neno ambalo wazee leo walinituma na ukasema, mwanetu, usiseme maneno mengi, nenda ukawape huu msamiati wa siku. Na nafikiri mimi leo nimewasilisha ujumbe, sina budi kuweza kulikunja hili gayagaya katika madhabahu ya wahenga. Siku zote niite Kaka Mlumbi, mwanambeo baba, mpaka wakati mwingine panapokuwa na majaliwa ya Mwenyezi Mungu.